Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Musoma MUWASA imefanya ziara katika maeneo mbalimbali ya manispaa ya Musoma kwa lengo la kukagua hali ya upatikanaji wa maji na kusikiliza kero zinazowakabili wateja wake. Ziara hiyo imefanyika katika maeneo ya Buhare, Bweri na Nyabange, ambapo baadhi ya wananchi wamepongeza kurejea kwa huduma za maji, huku wakiomba mamlaka hiyo kuongeza jitihada za kuhakikisha huduma hiyo muhimu inapatikana kwa uhakika. Wananchi hao pia wameiomba MUWASA kutoa taarifa mapema pale kunapotokea changamoto inayosababisha maji kukatika au kupungua, ili waweze kujiandaa na kuchukua hatua za muda wakati wakisubiri huduma kurejea.
Upatikanaji wa maji kwa sasa uko sawa. Kipindi cha nyuma, siku chache tu zilizopita, upatikanaji ulikuwa hafifu kwa sababu tu kulikuwa na matengenezo, lakini kwa sasa maji yanatoka vizuri tu, ingawa kukatika huwa kupo, lakini sio mara kwa mara. Tunaishukuru tu serikali waendelee kuboresha kama bomba lilivyokuwa limeharibika, wakawa wana matengenezo, waendelee tu kuboreshea maji tu pale panapokuwa na matengenezo, wakiwa wanahitajika waitikie kwa muda mwafaka. Muda mwingine watupatie taarifa, lakini tunashtukia maji yamekatika. Ukiwaambia wanakuambia wana matengenezo, sehemu fulani imeharibika. Kabla ya kata maji wanatupatia taarifa ili tukae tukijua kwamba maji yatakatika.
Maji kipindi cha nyuma hapo ndo yalikuwa yanasumbua sumbua, lakini toka jana na leo naona yanatoka. Tunaomba wao wajitahidi tu kutengeneza mifumo vizuri kwa ajili ya upatikanaji wa maji. Tulikuwa tunapata shida kama sisi wenye familia kubwa kupata maji, tulikuwa tunateseka sana. Kusema sisi kinachotusaidia vyombo tunavyo vingi, kwa hiyo huwa tunaweka vingi ndani, tunajaza maji. Wakati ambao hayapo tunatumia ya ndani.
Changamoto za maji tunazo kwa kweli. Maji tuna wiki, kama mimi mfano ni wiki. Sehemu zingine wana mwezi, ila mimi ni wiki. Nashukuru leo maji yanatoka, yana spidi. Nashukuru Mungu. Naona MUWASA watuboreshee. Tunaomba tu maboresho kwa sababu kata hii ni kubwa sana. Changamoto ya maji watu wanalalamika. Kuna wengine wanakuja kwangu, mama Lela, maji huku sisi hatupati. Mbona nyinyi mnapata maji? Inawezekana nyinyi kwenu huku. Naambia inategemea, lakini msiwe na wasiwasi, maji yatakuwepo. Kwa hiyo tunaomba MUWASA watufanyie tu mbinu mbadala kwamba tupate huduma iliyo uhakika.
Maji ni nini waboreshe? Nafikiri ni miundombinu ya maji iboreshwe, kwa sababu unakuta mingine imeshachoka, ni ya siku nyingi. Si kama tunaelewana? Sasa kama ni ya siku nyingi bado unataka iendelee kutumika na imechukua muda mrefu. Sasa muda fulani kila kitu kina muda wake. Hata miundombinu ya maji nayo ina muda wake. Si kama naeleweka? Kwa hiyo ni lazima serikali ijipange kujua watu wake wanawajibika, serikali inawajibika kwa watu wake kwa kiasi gani. Maana malalamiko tunayolalamika kwamba maji hatupati, tunawalalamikia watu ambao hata hawana uwezo wa kuyaleta yale maji. Sio, umenielewa? Unamlalamikia mtumishi ambaye yeye hana madaraka na kuleta maji. Mwenye madaraka ya kuleta maji ni serikali kuu. Cha msingi ni miundombinu iboreshwe ili maji yatufikie kwa wakati unaohitajika. Leo hii watu wametoka kwenye mfumo ule wa zamani kujisaidia kwenye choo kile cha shimo. Sasa hivi ni vyoo vyote vinatumia maji. Idadi kubwa ya vyoo sasa hivi vinatumia nini? Maji. Sasa kama tunakosa maji, hata kipindupindu ni rahisi tena kutuingilia. Kwa hiyo ni vizuri serikali ijipange kuwatumikia watu wake. Sasa lazima tufike mahali serikali ijipange kwa nguvu zote, iwekeze kwa vitu ambavyo viko vitu vya msingi. Nitakutolea mfano maji, umeme. Hivi vitu ni vitu vya msingi. Ukienda hospitalini, x-ray inataka umeme. Sio kama nadanganya. Ukienda kila mahali kuna vitu ambavyo ni wanasema vitu muhimu. Maji ni kitu cha kwanza kabisa. Kwa hiyo nafikiri tunaona tumepata maji kwa siku mbili hizi, tumepiga kelele na wametusikiliza vijana wetu tulio waajiri, wametuhudumia ipasavyo. Sasa hatujui ya baadaye. Leo tutasherehekea maji, labda kesho tena wiki nzima au mwezi mzima tena maji hayapatikani. Lakini hatutaacha kupiga kelele. Sijui kama tunaelewana. Mlete maji, msipoleta bado tutapiga kelele.
Akizungumza wakati wa ziara hiyo, kaimu meneja wa MUWASA Mhandisi Mkoba Boniface Amesema mamlaka imepokea maoni na changamoto zilizotolewa na wananchi na endelea kuzifanyia kazi.
Napenda kutoa taarifa kwa wateja na wakazi wote wa mji wa Musoma kwamba MUWASA iko katika kipindi cha maboresho ya upatikanaji wa maji katika mji mzima pamoja na sehemu za pembezoni ikiwemo mji wa Nyabange. Lengo la kipindi hiki ama lengo la maboresho haya ni kupunguza adha ya baadhi ya maeneo ambao wamekuwa kuna ukosefu wa maji ama upungufu wa maji ama maji kuchelewa kufika na watu kulazimika kuchota maji nyakati za usiku. Kwa hiyo tumeingia katika kipindi hiki cha maboresho kuhakikisha kwamba tunazitoa hizo adha ili watu wote wapate maji kwa wakati ambao ni mzuri na ni salama kwa watu wote katika kutumia maji. Ikiwezekana ni tuondoe kabisa tatizo la watu kulalamika kwamba wanapata maji yakiwa yamechelewa ama maji yakiwa usiku. Maboresho haya yataendelea kwa kipindi ambacho tutakuwa tumejiridhisha kabisa kwamba tatizo hili limeisha na wananchi wote wanapata huduma kama inavyopaswa wapate. Mpaka sasa tumeshaanza na kuchukua hatua kwa baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yanapata adha hizo, na kama tulivyoona hapo kipindi cha mwanzo, kuna baadhi ya wananchi ambao tayari mambo yameanza kuwa vizuri, wanapata huduma kwa wakati wa mchana. Kwa hiyo tunaona kama zoezi hili linaendelea kupata mafanikio na tutaendelea nalo kuhakikisha kwamba mafanikio yanaendelea kuwa makubwa zaidi kama tulivyokusudia. Nitoe tu wito kwa wananchi wa Musoma kwamba waendelee kuwa wavumilivu katika kipindi hichi ambacho tunafanya haya maboresho, kwa sababu ni kazi yetu na tumeaminiwa na tupo hapa kwa ajili ya kuwahudumia wao. Watuunge mkono na waendelee kuwa wavumilivu tu, mambo yatakaa sawa.
Mhandisi Mkoba Boniface ametaja maeneo ya Buhare, Bweli na Nyabange kwa miongoni mwa maeneo ambayo huduma imeanza kurejea, huku akieleza kuwa maboresho hayo yanalenga kuimarisha upatikanaji wa maji na kupunguza adha ya wananchi kukaa muda mrefu bila huduma.
Baadhi ya mitaa ama viunga ambavyo vilikuwa vinachelewa kupata huduma ya maji, na kwa sasa huduma hiyo imeimarika na wanapata maji kwa wakati ambao ni wakati wa mchana, ni pamoja na baadhi ya maeneo ya Kwangwa, Buhare, Bweli, Bukoba na maeneo ya Nyabange.
Mhandisi Mkoba Boniface amesema wataalamu wa mamlaka hiyo wanaendelea kutekeleza majukumu yao kuhakikisha changamoto zinazojitokeza zinapatiwa ufumbuzi na huduma ya maji inaimarika kwa wananchi wa Musoma na maeneo jirani.
Kwa baadhi ya maeneo pia ya Nyabange bado huduma hiyo haijaimarika, lakini mafundi na wataalamu wa MUWASA bado wako site wanaendelea kupambana kuhakikisha kwamba inaimarika kama sehemu zingine zilizo kwa nani. Pia kuna eneo la Songe nalo bado utatuzi unaendelea, utapatikana muda sio mrefu na mambo yatakaa sawa.
Asante kwa kuichagua Yegowasu TV, sauti ya jamii. Endelea kutufuatilia pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook.Instagram, Twitter na X pamoja na TikTok. Ukokote tutambulika kama Yegowasu TV. Lakini kisha tu kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu, una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe ili kuzidi kujipatia habari moto moto kutokea hapa Yegowasu TV, sauti ya jamii. Mimi naitwa Nado, chumba cha habari yupo Dakawa John.